AUDANGANYAYE ulimwengu. Kitabu cha Ufunuo Yohana 12:9. Hebu tusomee hapo. Nataka nikuonyeshe namna shetani anavyodanganya ulimwengu wote. Sema amen. Kuna mtu anasinzia? Hayupo, ubarikiwe sana. Nisikilize vizuri. Ufunuo Yohana 12:9. Kila itajie jina la Bwana ache uovu. Angalia. 12:9 inasemaje?
Inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, AUDANGANYAYE ulimwengu wote
Inasemaje? Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, AUDANGANYAYE ulimwengu.
wote.
Wote.
Anadanganya wadada peke yake, wachungaji peke yake,
Hapana,
Hapana.
manabii peke yake, ulimwengu.
Wote.
Anaacha wachungaji, anaacha wamama wachungaji, anaacha waombaji. Mbona mnisaidii kujibu jamani?
Hapana.
Ah, hii kanisa limechoka. Anaacha waombaji,
Hapana.
hapana, hapana,
anaacha mawaziri, rais wa nchi.
Hapana.
hapana,
Hapana.
AUDANGANYAYE ulimwengu,
wote.
Wote.
Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti mbinguni ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa na nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana imetupwa chini,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka kule mbinguni, kwa maana ametupwa chini,
ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye
mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu
mbele za Mungu mchana na usiku.
mchana na usiku. Ole wa nchi na bahari. Sikiliza. Akasikia sauti Yohana, wakasema mbinguni, shangilieni malaika. Malaika nao walifurahi baada ya kuona jamaa limetupwa. Sasa kama mbinguni walifurahi kuona jamaa limetupwa, hebu jiulize, mbingu anashangilia kwa shetani kutupwa. Alikuwa ni kero. Alikokota theluthi ya malaika, alibeba baadhi ya malaika, jinsi alivyokuwa na ushawishi, alibeba baadhi ya malaika, asema jamani, twende tukapindue kambi, tukapindue ile kambi ya Bwana, tumiliki sisi. Alivyotupwa, alivyomshinda, malaika akaanza kushangilia, oh, haleluya, shangilia ninyi mbingu, wanashangilia. Akasikia sauti, ole wa nchi na bahari, mshtaki wenu Ibilisi anafanya nini? Ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu. Ghadhabu yake ni kwa nini walimpiga? Kwa nini walimshusha? Yaani ni sawa, ulishawahi kuona ile hasira, baba amegombana na baba, hasira yule baba inaangukia kwa watoto wake, kwamba sasa subiri. Ulishawahi kuona ile, yaani ni kisasi, kwamba ngoja nikikamata katoto kake na kanyongelea mbali. Unajua kuona hasira baadhi ya watu wazazi, anamchukia baba mpaka na katoto. Anakitazama jicho anakakata, yaani kwa sababu ya mgogoro na baba. Ndio maana Wanaswahili wanasema ukipenda ua upende nani? Na boga lake. Kadhalika ukichukia ua hata boga mtoka. Kwa nini? Baba nina hasira naye. Anayempenda mama mimi naambia atapenda mpaka watoto wake. Anayenipenda mimi automatic atapenda mpaka watoto wangu. Ndio hiyo, ndo kanuni iko hivyo. Akinichukia mimi hivyo nafikiri atapenda mtoto? Hata mtoto nitakata. Ndio shetani alivyo. Kwa sababu ana hasira na Mungu. Sema ngoja sasa, nina hasira na watoto uliowaumba, lazima niwadondoshe. Lazima. Kwani jamaa usiku na mchana linaenda. Angalia Luka, unasema ni mtumishi wako huyu. Angalia, nipige, nipige. Kabla Mungu hajamwambia piga, ameshaenda kupiga. Ambia angalia Winifrida mtoto wako huyu. Angalia, angalia amefanya hivi, amefanya hivi. Yaani usiku na mchana, yaani halali. Na amegawanya kila idara, anashtaki. Angalia Nixon, Nixon ajenda ibada leo, nipige, nipige, nimpige huyu, nipige. Kabla Mungu hajasema kapige, ameshaenda kupiga. Bwana asifiwe sana. Hivi mnaelewa maana ya kushtaki usiku na mchana? Hivi ulishakuwa kesi za dunia watu wao wanakushtaki usiku na mchana, utaishi vizuri? Yaani wanakushtaki mahakamani mara yeye huyo mara huyu mara huyu, wanakushtaki mahakamani. Yaani wewe ni kwenda mahakamani kila siku, utafanya mambo yako lini? Ndivyo watu ambavyo tunashindwa kufanya mambo kwa sababu shetani kila siku kesi inasomwa. Hey, hey, hey. Wewe ukambariki, angalia, angalia, angalia lile, anatushtaki usiku na nini? Na mchana. AUDANGANYAYE ulimwengu wote. Paulo alipojua hili akasema na utesa mwili wangu nisije nikawa na ubiri watu wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Paulo alijua kuhubiri Injili Na kuzaa matunda, watu wakaokoka wengi, wakaanza kukusifu, wewe ndo mchungaji mkubwa, wewe ndo mwinjilisti mkubwa, wewe ndo wewe. Akasema hamna. Watu watakuwa wanaokolewa, lakini mimi naweza nikakataliwa. Mungu hana upendeleo. Mshtaki wangu anaendelea kunishtaki na mimi achagui. Yaani mshtaki achague ni mchungaji, achague na upako, ameangusha wengi wenye upako kuliko wewe. Kwa cha kwanza ni kujichunga wewe. Paulo anasema mtu asiye thamini wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Na mimi nasema mtu asiyeichunga nafsi yake ni mbaya kuliko asiyeamini. Hii ni waraka wa Geoffrey, waraka wa Mtume Geoffrey kwa kanisa takatifu la Uamsho Tanzania. Mtu asiyeichunga nafsi yake ni mbaya kuliko asiyeamini. Ona ubiri wenzako unakuwa kibao tu. Jamani, twende kwa Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Wewe Yesu mwenyewe humtaki. Wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Cha kwanza kabisa, mimi niingie mbinguni na wa nyumbani mwangu na nilio nao. Hilo ndo jambo la kulikazania. Sio tukazanie kuwahubiri wengine afu tumejisahau. Hapana. Bwana asifiwe sana. Tukazanie kuambia watu kwa Paulo alijua hiyo siri, ndio maana Paulo yuko mbinguni. Hata wakati wa kufa alisema mwendo tunaamini, kwa sababu alisema siwezi mimi nikahubiri wengine eti waingie mbinguni mimi nikabaki. Akasema hamna, kwanza nakaza mimi. Ndio maana alisema kwa huku kujisifu na kufa kila siku. Yaani jamaa kila siku ipo kwenye maombi. Ndio maana hii kanuni tulipoiweka kwa kanisa takatifu kwamba watu waombe kila siku, tuna maana. Usipoomba kila siku, nataka nikwambie kuna shida. Hata saa moja, masaa mawili, umalizi saa moja kwa siku kutafuta Mungu, kuchochea kumtafuta Bwana. Nataka nikwambie kushinda ulimwengu sahau. Kushinda huu mwili huu ambao nia yake ni mauti, sahau. Huwezi ukashinda. Paulo anaposema nautesa mwili wangu, huu mwili kwa nini unautesa? Huu mwili ni kaburi. Huu mwili ni kichinjio. Hebu shike mwili wako, ambie wewe mwili wewe. Hey. Huna adabu. Bwana apewe sifa. Paulo alijua katika siri, akasema hivi, mwili nia yake ni nini? Ni mauti. Mwili nia yake nini? Sasa sikiliza. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliyofanya Bwana Mungu. Unanielewa? Shetani ni mwerevu. Sikiliza, shetani ana akili hata kuliko wanadamu naoona. Uvumbuzi wote tunaoona unatoka kwa shetani. Vitu vingi anavumbua. Ana akili nyingi. Kumbuka amekuwepo mamilioni ya miaka. Anajua vitu vingi kuliko hata babu yako, babu yako, babu yako. Sembuse wewe. Anajua vitu vingi kuliko sisi. Hii Biblia hii anaijua mwanzo mpaka mwisho. Sio, nielewa ndugu? Nataka nikwambie nikuchochee, wacha ulegevu. Ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu. Wenye nguvu wanauteka. Kuna wakati unaomba kwa udhaifu, usikufe moyo kwamba jamani leo nimeomba kwa udhaifu kuna sinzia. Ukiamka tena endelea. Kesho ukiamka endelea. Mwambie Bwana kushukuru hapa nilipofika, endelea tena. Usiseme mbona kesho sikuomba vizuri na nini, nilikuwa na usingizi. Kuna siku nilikuwa hapa kanisani naomba naomba naomba, nimechoka mpaka nakuta naomba, nikiamka naendelea. Wewe usichoke. Hata kama mishale imerushwa kwako, usikate tamaa maadamu hujakufa. Sikiliza, tupo vitani, piga nikupige. Unapopiga naye mwenyewe muda mwingine anakuwaiza uso ti. Unaona pameuma kweli. Unaona kabisa pameuma. Usikate tamaa ukaanza kulia jamani kuisha kabisa. Pameuma, hamna. Ukiamka tunaendelea, hakuna cha kuisha bali hapo. Ukiamka unaendelea, ni ulingoni. Ni dakika ngapi? 90, tuko uwanjani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia shetani, wewe ndo loser, wewe ndo ulipigwa, wewe ndo malaika walikupiga, mahali pako hapakuonekana mbinguni na hautaonekana hapa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mwerevu, akajua. Sikiliza, nyoka ni mwerevu, anajua wewe ni muombaji, anajua unafunga sana. Alijua Adamu anaongea na Mungu. Yaani kuongea na Mungu sio shida. Alijua Adamu anasikia sauti ya Mungu. Nitampataje Adamu? Nyoka ni mwerevu, akasema kuna Hawa. Hey, kuna Eva. Nyoka anajua wewe ni muombaji, lakini umeacha mlango kwa mume wako na kwa mke wako na kwa watoto wako. Umeacha mlango ambapo linyoka litaendelea limeingiza kaulimi linakorokota kwenye sikio. Yaani linakorokota ndio linabongoa ngome. Yaani kule kulamba Ndio linafungua njia, ndio ngome inadondoka. Acha kusinzia, sema amen.
Amen.
Shetani, sikiliza, vile ambavyo watoto wako wanasikiza TikTok, vile ambavyo wanasikiza vitu vya ajabu, wewe unafikiri jambo la vile wanavyosikiza, ndio shetani anabomoa ngome. Ngome, yani shetani anapobomoa ngome, habomoi kwa siku moja. Taratibu, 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 ngome ndio inadondoka hivi. Ngome ndio anaangusha ngome. Ndio kazi ya Lucifer. Yale maneno unayosikia yale, maneno ya mipasho, maneno unayoona yale, unaambiwa yale, unafikiri maneno ya kawaida, ndio ngome inadondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema Adamu anasikia sauti ya Mungu, sitampata. Naenda kwa Eva. Ati. Na anakuja kwa mitego, ati. Hebu sema ati. Kauli ya mitego hiyo. Mungu amemwambia msile matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemwambia msile matunda. Ati kanisani kwenu hamsuki. Anakuja kwa mbinu. Ati hivi kanisani kwenu mnaomba kila siku? Ndio, tunaomba kila siku. Wewe utajenga nyumba yako lini? Hiyo ni tayari. Ngome ndio inadondoka. Kiwanja chako utanunua lini wewe? Utafanya mambo ya nyumbani kwako lini? Akili moyoni, Yesu moyoni, akili kichwani, fedha mfukoni. Kauli ya walokole. Walokole wa leo. Bwana pewe sifa. Kwa akianza kudondosha ngome hivyo, najua yeye kweli. Kumbe natakiwa nizisake, na kweli utazipata. Usipojua namna ya kuzitumia ili zikuletee wokovu, zinakupoteza. Kwa sababu fedha zina kanuni. Kila aliyeshika fedha asipozingatia kanuni anakuwaga mbaya kuliko ilivyo kawaida. Sikilizeni wana wa Mungu, nisikilizeni vizuri. No research, no right to say. Nimefanya utafiti. Mtu asipofuata kanuni ya fedha anakuwaga mbaya kuliko mwanzo. Fedha zinasimulate ubaya. Hata kama alikuwa ana mke wa pili ataongeza. Alikuwa na nini sasa anapata pesa. Apigike afilisike. We kama ndugu yako wa karibu ni mzinzi au muuni au mume wako, akose fedha, atatulia nyumbani, atakuwa anakupigisha na story. Atakuwa anakuambia hata nyanya chungu ni tamu. Ni tamu. Yaani kila kitu ni kitamu kwake. Akipata ka pesa kakwenda hata gesi akalipe 5,000, utamuona chu chu chu. Mwambie baba ninabana pesa, sipate pesa kae hapo. Hey, uone kama atakimbia mtaani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Shetani akadondosha ngome akasema, kwa sababu mnajua mwanadamu anapenda kutii mwili wake. Akasema, angalia matunda yanafaa kwa chakula, yanatamanika kwa macho. Alipoyaona akala. Sikiliza, tamaa ya mwili. Kwa kitu kinachowadondosha watu ambao shetani anakuja kwa udanganyifu ni kupitia mwili. Kwa sababu 75% ya wokovu wa mtu umekaa kwenye mwili wake. Ukishinda mwili wako, wokovu ni hapa. Bwana apewe sifa. Ukijitahidi ukaushinda mwili, wokovu ni hapa. Kwa sababu mwili, angalia mwili ulivyotuchelewesha. Hebu angalia mwili ulivyotuchelewesha kwenye wokovu. Angalia. Angalia mapito yako toka umezaliwa, yale uliyopanda kwenye mwili. Okay, tuache ulivyozaliwa. Angalia ulipookoka, namna mwili ulivyokuchelewesha. Haleluya kanisa. Paulo anasema imewapasa kuwa walimu, mmekuwa wavivu. Limwili linataka uendelee kulala, uendelee kula vizuri, uendelee. Limwili linakwambia hamna. Roho inakwambia kuna ujenzi wa kanisa. Limwili linasema, wewe bwana wewe, nitakula nini? Nitakula nini? Linakuonyesha vyakula. Fika pale magengeo unaona vyakula vitamu vinanukia. Mavazi. Aliwezi ikakuruhusu ujenge kanisa. Kwa sababu ninajua ukijenga kanisa utabarikiwa rohoni. Ninakwambia angalia dunia wewe. Usi ukafa maskini, acha ujinga. Acha ujinga kabisa. Ninakuonyesha vitu. Huyo ndo anaye udanganya ulimwengu
Wote.
Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Ndio maana Paulo akasema nisiye nikawa nahubiri watu wengine, alafu mimi nikawa mtu wa kufanya nini? Wa kukataliwa.
Watu wengi wanakataliwa jamani. Angalieni yule mwanamke, mke wa mchungaji aliyekuwa amehubiri watu wengi nafsi zaidi ya 500 na nyota, alipofika kwenye geti wakamwambia huwezi kuingia. Akakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kaeleni tu. Kadoa tu kadogo kanakwamisha mbingu. Kadoa kadogo sana. Ndio maana lazima uwe makini na wokovu wako. Uwe makini na watu wa karibu yako. Kilichomkosesha Adamu ni nani? Mke wake. Kwa wewe unaweza ukakosa mbingu kwa sababu ya mume wako au mke wako. Kabisa. Unaweza ukakosa mbingu. Na unaiona hivi hivi kabisa. Nakuletea vikwazo kila siku, adui anamtumia kuletea majaribu na vikwazo. Kila siku unaishi kwa mauzuni na mateso na nini. Ndo watu wanasema ndo msalaba wangu, sio msalaba wako. Shetani analeta vikwazo. Hakuna cha msalaba wa namna kama hiyo. Msalaba ni ile kusudi ambalo liko ndani yako, ambalo kwalo uwe tayari kufa ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Huo ndo msalaba. Lakini si ati mateso ndo msalaba, sio msalaba. Yale ni mambo ambayo shetani analeta ili akuumize. Usisimame kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu wa Bwana. Lazima tujue kwamba nyakati tulizo nazo shetani anapambana sana kudanganya watu wasimuone nani? Mungu. Hizi ndo nyakati zenyewe za mwisho ambazo Biblia inasema upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu watapenda nini? Fedha. Nyinyi mnaangalia mtu yuko lazi auwe mtoto wake, shetani anamwambia ua ua. Ua mtoto wako, ua ua ua, pate hela. Pate hela bwana. Watu wanatoa vizazi mpaka vya wake zao. Apate hela. Sasa angalia watu mpaka leo ibada ni adimu. Ibada ni adimu. Bwana asifiwe sana. Kisha kuwa na hela, una duka la milioni 50. Usipokuwa na Mungu na wateja ndo wanahudhuria kila wakati. Na shetani alivyo, inapofika muda wa ibada ndo analeta wateja. Wow, wanajaa. Usipokuwa na misimamo kama wale wenzetu wa upande wa pili wale. Anaambia toka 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 toka. Anafunga, anaenda. Utasema kwa sababu wale wanaomba muda mfupi, masaa mawili ukiyatoa kwa Bwana ukarudi, saa moja ukafungua. Nataka nikwambie Bwana anakutendea muujiza sio kwa kawaida. Atakaye niheshimu nitafanya nini? Nitamheshimu. Atakaye nidharau atahesabika kuwa si kitu. Cha kwanza ni kwamba watu hawajamheshimu Mungu. Watu hatutaki kumheshimu Mungu. Tukimheshimu Mungu, Mungu anatuheshimisha. Kwani lazima tukubali kabisa kumwambia Bwana, kama uishivyo na mimi naacha uovu. Unaposema na mimi naacha uovu, inatokea msaada kutoka mbinguni kwamba yule mtoto wetu amezamiria, hebu mpeni uwezesho wa kushinda dhambi. Usiseme kwamba itawezekanaje? Wewe tamka, Bwana kuanzia leo sitaki dhambi, naacha dhambi. Unatuma uwezesho usio kwa kawaida kwamba kampeni nguvu ya kushinda dhambi. Nguvu, uwezesho wa kushinda dhambi. Nilikuwa nahubiri watu nikamwambia hakuna mtu aliye kusimama barabarani akasema jamani, njoni mnitoe, lori lile linakuja, njoni mnitoe, gari itanigonga. Kuna huyo mtu automatic ukiona lori unafanya nini? Kimbia tena kwa nguvu. Sasa unaona dhambi, sasa jamani, dhambi ni ngumu kuiacha jamani, dhambi ni ngumu kuiacha. Na unaona mauti ni kwa sababu haujazamiria. Dhambi yoyote unaweza ukaiacha kwenye maisha yako. Bwana anataka tuangalie moyo. Hata kama unaona kweli kushinda uwezi, lakini unapotamka Bwana anasema huyu jamaa yuko serious, anamaanisha. Anatuma nguvu ya ziada ambayo hiyo ndio inaitwa neema ya kukuwezesha kushinda. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni rahisi sana watu kuwa rohoni, anachowanyima shetani anawaibia akili. Ni rahisi sana wewe kuwa rohoni, lakini ni ngumu sana kutumia akili. Shetani ameiba akili za walokole wengi, wamebaki rohoni ila wana nini? Akili. Kila kitu ni rohoni, hata vya kutumia akili rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya, tumalizie hiyo Isaya 56 mstari wa 10. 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 Inasemaje? Isaya 56 mstari wa 10.
Inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia,
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, Hawezi kulia,
Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Hebu sikiliza, umemwajiri mlinzi ambaye ni kipofu. Kuna mtu alishawahi kuajiri mlinzi ambaye ni kipofu? Una bidhaa milioni 500 na umeweka mlinzi kipofu. Luka, wewe ungekuwa uone, mdanga angekuajiri pale. Ay. Hivi kitokea kwa bahati mbaya umemwajiri mtu na kuja kugundua ni kipofu, unajisikiaje? Ndivyo Mungu anavyojisikia. Ameweka walinzi kwenye lindo, alafu ni vipofu. Wanakuja wezi wanasema, unaniona wewe? Wewe unaniona? Unaniona hapa? Wanasema haoni. Wanaingia wanafanya wanavyofanya. Unajua wachawi wakija nyumbani kwako, unatuona? Wewe unatuona? Wanasema haoni, wanafanya vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, walinzi jambo la kwanza ni vipofu. Lakini jambo la pili hawana maarifa. Maarifa ya kushika silaha, maarifa ya kutumia silaha, maarifa ya kukamata maadui, hawana maarifa. Kwa hiyo wao kila kitu ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Yaani hawana maarifa namna gani waweze kutoka. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio maombi. Walokole wengi wanaomba lakini hawana maarifa. Tunapoomba maombi ya kukamata huo mtaa, hatuishi kuomba. Sio, umeelewa? Ni lazima tuwe na mkakati Winifrida, tuwe na mkakati wa kuandaa vipeperushi, tuwe na mkakati wa kuwatembelea, kuandaa matangazo hata kwenye redio. Yaani hatuwezi kusema Bwana tunataka afu tukatulia tu hivi. Sio, umeelewa? Lazima tuwe na mikakati maksudi kwamba tutaenda kwenye maredio. Nendeni kwenye maredio wanawake, mnaanza kusema jamani wanawake haitaki kusuka, haitaki mbinga icharuke kwa mafundisho. Jeni mafundisho kila mahali kwenye redio, vipeperushi, unaweza kuandika, andika, gawa watu. Ndipo unapoweka mkakati kwenye vitendo. Bwana apewe sifa. Lakini usiishie kuomba, lakini Bwana anakupa wazo ulitendee kazi. Sasa watu wengi wanaomba Bwana, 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 wanasubiri kitashuka taa, kitakuja taa. Hamna. Takiwa kutendea kazi. Unaposema Bwana inua watu, Bwana inua watu, Bwana inua watu, lazima pia tuwashirikishe maono yetu. Kuna watu Bwana kabisa na wagusu, nawashirikisha maono. Tuna maono 1 2 3. Naambia tunahitaji gari la kuhubiri Injili. Tunahitaji tuzunguke Tanzania nzima. Lazima washirikishe maono. Ndio maana Mungu akamwambia Ezekiel, akamwambia Habakuki, andika hayo maono, iandike hiyo njozi, iweke wazi. Kila mtu aione, kila mtu aitazame. Tunahubiri kwenye YouTube watu wajue maono tulionayo. Kuna watu ambao Mungu amewainua waone ili wabebe kusudi tulilo nalo. Kusudi tulilo nalo ni kuijaza Tanzania mafundisho ya utakatifu. Sema amen. Bwana apewe sifa. Kwa usishie kuomba bila kuchukua nini? Hatua. Omba na uchukue. Sasa walinzi ni vipofu, hawana maarifa, hawaoni, na wameajiriwa kwenye kazi. Watalinda? Watalinda? Hawezi kufanya kitu. Sasa shetani amewacha walinzi waendelee na lindo kwa sababu amewaibia nini? Macho. Na anawadanganya kwamba mnaona. Ukiwaambia wewe uoni, anasema mimi naona. Ukimwambia wewe hilo kanisa unaenda kuzimu, anambia hamna, ni kanisa letu. Kwa nini? Shetani amewaacha wajifanye wanaona, kumbe hawaoni. Wajifanye ni kanisa kubwa, kumbe ni sinagogi la shetani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba nimekupa dawa ya macho uone, nimekupa dhahabu iliyo safi uwe tajiri, nimekupa mavazi meupe upate kuficha aibu ya uchi wako, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Kumbe hujui ni maskini na nani? Na mnyonge. Shetani ana kawaida kuonesha watu matunda na kuonesha washirika wanaokoka, anakuonesha makanisa, maaskofu wanaridhika kwamba naenda mbinguni, angalia watu wanavyonipigia magoti, watu wanavyopigia makofi. Aston akaonywa, unapenda sana kupigiwa makofi wewe. Kaonywa. Ndio aliyetufundisha kwamba hatumwambii mtu mpigie yule makofi, tunaambia mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Luka. Mpigie Epi makofi kwa ajili ya, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya fulani. Sio, umeelewa? Hatuwapigii watu makofi kwa sababu nabii wa Bwana alionya unapenda sana wewe sifa wewe. Kusifiwa wewe unapenda sana. Kuna watu mnapenda kusifiwa sana nyinyi. Mmekwisha kula la yenu.
Mmekwisha kupata thawabu yenu nyinyi. Asipokusifu na nuna, umepata thawabu yako wewe. Haleluya. Ndio maana Petro alipopigiwa magoti akasema, "Hey, mimi ni mwanadamu. Simama, simama." Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Lazima tujiangalie tusije tukaikosa mbingu. Lazima tujiangalie. Angalia. Unaona? Una maarifa? Unakamata adui? Unaona kinachoendelea kwenye familia yako? Unaona? Kwenye kanisa lako unaona? Umenyamaza kimya. Mambo yanaendelea, unamwacha mchungaji ndo aone. Na unaona. Na umeridhika. Unaona tunakoenda siko. Tunakoenda siko. Judgment inapotokea ni judgment ya kanisa. Kuna judgment za kanisa, hukumu ya kanisa. Inatolewa hukumu kanisa lisonge mbele. Lisiposonga mbele na wewe usonge mbele, mafanikio ya kanisa ndo mafanikio yako. Kanisa likichanua hivi, likiwa na uchumi hivi, kila mtu anakuwa na uchumi. Umeelewa? Kanisa likachanua hivi, likafika hadi tukajenga na shule yetu, watoto wanasoma kwenye shule yetu. Watu wengine ambao mtajiriwa kwenye shule ya kanisa. Sio, mnaelewa? Wengine kama mjasoma mnakuwa wapishi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kanisa linaenda kwa hivi? Kanisa linakuwa hivi. Lazima tuwe na shule yetu. Hatuwezekani tukakubali Mbinga wananikera watoto wanavalisha masuruali watoto wa kiume na watoto wa kike. Wote kwa pamoja. Sasa lazima tuwe na shule yetu. Tutajenga kwa msaada wa Bwana. Walimu wanatoka humu. Wale ambao mjasoma mnakatakata kuni. Unapata pesa. Wengine wanakuwa mameneja wasimamizi. Bwana apewe sifa. Haya yote ni lazima tukubali kulipa gharama. Gharama yenyewe ni kuacha nini? Uovu. Jamani, uovu unaonekana ni mtamu. Unapotenda unaonekana ni mtamu, lakini baada ya kutenda ni mchungu kama nini. Ni kama alivyoambiwa kula hicho kitabu kitaonekana ni kitamu kwenye kinywa, tumboni kichungu. Dhambi unapoitenda ni tamu. Ukishamaliza ni chungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni chungu. Sana yule mwanaume mzizi anapofika nyumbani kwake, ghafla na mke wake akamshtukia. Mbona kimbilia maji ya kwenda kuoga? Kuna nini? Tulia kwanza, utaona atakavyopata uchungu kwenye moyo wake. Bwana apewe sifa. Atapata uchungu. Kwa nini nifuatilie Bwana? Kwa nini? Kwa sababu dhambi tayari inaanza kuleta nini? Majuto. Bwana apewe sifa. Majuto. Dhambi ni mbaya sana. Hivyo wana wa Mungu tunapaswa kuacha dhambi kwa gharama yoyote. Tukubali kumwambia Bwana atutengeneze. Pale ambapo una uwezo mwambie Bwana niwezeshe. Pale ambapo unaona uwezi mwambie Bwana naomba uniwezeshe. Mbona uongo unanitawala? Mbona nasema uongo hata siumii moyoni? Kwa nini dhamiri yangu imekufa? Mbona nadanganya najiona kawaida? Kwa nini? Mbona siendi kanisani najiona niko vizuri tu? Kwa nini? Kuna nini hapa? Kwa nini niwe mshirika wa Jumapili na Jumapili tu? Mimi nifanane na Katoliki kweli? Mimi nimekuwa Anglikana kweli? Na Wakatoliki by the way, Wakatoliki wanasali kila siku. Wale mliowahi kukaa mission, Wakatoliki wanasali kila siku. Achana na Wakatoliki wa Jumapili, lakini Wakatoliki halisia, ukikaa mission ni ibada, asubuhi ibada, mchana ibada, jioni ibada. Wanasali wale. Yaani wale tuseme Mafarisayo wale na Waislamu wanasali sana. Walokole ndio wamebaki ni wa Jumatano, Ijumaa na Jumapili, lakini wale kwa parokiani, kwa mission, wale tu kwa mission tunajua wanasali kila siku. Yaani hadi unazidiwa na Wakatoliki kusali. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, mtaenda mbinguni. Mtaenda mbinguni, si ndio? Mbona mjibu? Mnaogopa kusema hatuendi. Hamwendi. Haki isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamwendi mbinguni. Bwana apewe sifa. Mwenye masikio afanye nini? Aliye na macho aone. Mungu awabariki sana. Amen.